Na mwingine anasema swali lake, anasema baba kamkataa mtoto wake wa ndoa baada ya kuachana na mkewe. Anasema sio mtoto wake wala hajui mtoto wa nani, sababu tu kwa vile kaamrishwa kisheria kumhudumia huyo mwanamke na mtoto wake, na hana hata mawasiliano baada ya kumkataa mtoto wake wa kiume. Nini hukumu ya hili suala kisheria kwa huyo baba na pia kwa kadhi aliyepitisha hili suala kama litapita? Maana kesi ipo mahakama y'a juu. Na huyo mtoto je, ana haki ya kutumia jina la huyo baba? Na kama mtoto naye akaja mkataa huyo baba, nini hukumu yake? Jazakallahu khairan. Haya, katika Uislamu kuna sheria zake za kumkataa mtoto. Sio kwamba useme nakataa mtoto, nakataa mtoto tu. Huyu baba kajitia katika dhima kubwa, mtu atakwenda kuangamia siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa damu yake mwenyewe. Mtoto wako mwenyewe atakutia motoni ukifanya mchezo. Lazima masala haya ni makubwa sana, si madogo. Haya ni masala makubwa sana, mambo ya nasaba. Kwa sababu hii ni katika jumla ya kumkata mtoto wako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, jamaa zako iko takata wengine kwa hedi moto, kwamba kakulani, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Hivyo inaelekea kweli mtakapotawala kwa tafsiri moja, au mtakapokengeuka baada ya vita, yani kumalizika kwa tafsiri moja, kwamba mufanye ufisadi katika ardhi inaelekea baada ya hapo, au mtakapotawala mkafanya ufisadi katika ardhi na mkawakata jamaa zenu, basi hao ndio ambao kwa Mwenyezi Mungu kawalani. Kwa hivyo kuwakata jamaa tu, fikiri ujeje ukate mtoto wako au mtoto mkate baba yake. Hao ni makubwa sana, si madogo. Mtu lazima akili yake vizuri ewa katika masala haya. Tuje katika swali lako sasa. Huyu baba kisheria, ikiwa alimkataa, alimkubali huyu mtoto mwanzo, alimkubali, basi hana haki ya kumkataa tena, basi imekwisha. Hata akisema si mwanangu, basi ni mwanawe, na mtoto atatumia jina la babake huyo huyo, naye atampa babake heshima kamili. Tumefahamiana eh? Ikiwa tangu mwanzo hakumkubali tangu mwanzo, basi inabidi ipite sharia katika mahakama kwa mujibu wa Uislamu. Mahakama ataapishwa huyu nani, wataapishwa huyu, watafanyana liani, yani ataapa huyu mwanamme na mwanamke wote. Baada ya kuapa mwanamme, mwanamke hakuapa, basi anapigwa mawe mpaka anakufa kisheria, eh? Lakini wakishakuapa wote, basi baada ya kuapa hapo mtoto huyo anakuwa si wake tena, lakini awe tangu mwanzo hakumkubali. So useme namkubali alafu useme ah, si mwanangu, hamna tena, imekwisha. Umemkubali basi imekwisha, mtoto wako tu. Kwa hivyo ni mtoto wake katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Na hii mahakama sijui ni mahakama gani? Je, ni mahakama ya kisheria au mahakama ya kidunia? Mahakama ya kidunia hata ikiamua kama si mwanawe, katika sheria ya Mungu ni mwanawe. Fahamu? Hata mahakama ya Kiislamu akihukumu kadhi ya Kiislamu kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, akifanya jeuri haikubaliki hukumu yake. Lazima hukumu iwe kwa mujibu wa kitabu na Sunna. Kwa hivyo ni hivyo. Kwa hivyo huyu ni mwanawe madamu alimkubali mwanzo. Akakubali mwanawe, akakataa ni mwanawe. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.